Huko kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Ehe.
That Abimelech, king of the Philistines, looked out to the window and saw,
Abimelech mfalme wa Filisti akachungulia kwa dirisha akaona.
and behold, Isaac was sporting with Rebekah his wife.
Behold. Rudia.
Isaac was sporting with Rebekah his wife.
With Isaac was
Isaac was sporting with Rebekah his wife.
Ehe.
Inaendelea kusema, and Abimelech called Isaac and said,
Hey. Abimelech akamuita Isaac akasema nini?
behold, of a surety
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
she is my wife.
Ngoja, alijua aje? Na huko alisema ni sister yake. Ni nini ilifanya akajua huyu ni mke wake? Eh? Alichungulia kwa dirisha and he saw. Rudia hapo. And behold, Isaac,
Inasema hivi,
when he had been there for some time, that Abimelech the king of the
Abimelech, king of the Philistines, looked out of the window and saw,
he looked out through the windows and saw, and behold, Isaac mwanaume.
and behold, Isaac was sporting with Rebekah his wife.
Rudia.
Isaac was sporting with Rebekah his wife.
Rudia.
Isaac was sporting with Rebekah his wife.
Ehe.
Inaendelea kusema, and Abimelech called Isaac and said,
Waendelea. Oh, he said of a surety.
behold, of a surety she is my wife.
She's my ama thy?
She is thy wife.
Thy wife. Alijuaje ni mke wake? Si huko alisema ni dada yake. Sasa alikuja akajua aje? When he looked through the window and behold, Isaac was sporting with Rebecca his wife.
His wife.
Sportsmen and women. Eh? Sports. Unajua sports? Mnaendanga social Sunday hapa? Ama huko kwa makanisa yenu, si ndio? Si mnaenda social Sunday? Mnaenda kwa kiwanja kama hii kukaa kama youth kuche, hapo ndio unajuanga sportsman. Na unajua sports Mungu amepiga marufuku, ni ya watu waliooa na kuoana peke yake. Sports, eh? Naona kijana anakimbiza msichana kwa kiwanja. Oi, Michael wacha. Anamshikashika na wacha. Oi, wacha hiyo. Hebu kuja nionyeshe sports. Mungu anapiga marufuku. Sasa sijui sasa wewe ndio utakuwa msichana sijui. Sasa sports. Hey, hey, hey. Sports. Wewe ndio unaanza kuwa boyfriend, unaanza na unafanya sports. Tayari mikono ishagusa gusa kila mahali. Oi, wacha Michael. Onya. Yaani mkono haikai kwa mfuko. Weka mkono kwa mfuko. Ikae kwa mfuko. Ukishindwa mahali pa kuacha ikae kwa mfuko. Unaweza fungia huko na nyororo. Sports ni marufuku. Mungu amekataa, maana sports imefanya wasichana wengi wamepoteza usichana wao sababu ya sports peke yake. Mlianza aje? Tulianza na sports. Baadaye tukapiga football. Striker. So walianza kucheza sports. Baadaye unamuuliza, na ilifanyika aje? Hata sijui, niliona tu ana nini mkono iko kwa ni, hebu soma hiyo kwanza. Soma Ezekieli 23:2. Sports. Sports. Lakini nyinyi mko na sheria hapo, ukipatikana sports unafutwa kazi hapo.
23:2.
Kalie huko kwa village. You're doing sports hapa. Jaribu uone mshika msichana kwa sports. Home. Sasa mimi naongea wale wako home. Sports Mungu amekataa. If you want to be safe, jina yako ibaki mbinguni, wachana na sports. Sports kama hii Ezekiel 23 verse 2 inafanya hivi sports.
Inasema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili,
Nini? Nani? Kulikuwa na twin sisters.
binti za mtu mama mmoja, mama.
Mtu gani tena? Endelea.
Nao walinzi Nao walizini huko Misri.
Nini? Ah, wewe walizini. Haya, anza tena.
Mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili, binti za mama mmoja, nao walizini huko Misri.
Mwanadamu unani? Hao ni matwins. Wapi? Ati walikuwa wanafanya nini huko?
Walizini huko Misri.
Endelea.
Walizini wakati wa ujana wao.
Wakati wa ujana ama uzee wao?
Wakati wa ujana wao.
Kumbe kuna uzinifu wa wakati wa ujana.
Ujana wao.
Twende.
Huko vifua vyao vililemewa.
Vifua vilileme?
Vililemewa.
Mbona nadhani kifua gani imelemewa? Ni hii yangu chest ile unapiga nayo mpira. Walizini Misri, kifua ikaleme?
Ikalemewa.
Kifua. Kuna tofauti ya kifua ya mwanamke mchanga kijana na kifua ya nyanya. Kifua. Ndio tunashangaa hapa NYS, huyu ni wa wapi huyu? Huyu nikiangalia kifua yake, yani akinama hivi maziwa hii ni kama tai, anaweza rudisha huku. Imelemewa. Kumbe huko ushago walizini huko Misri. Mnaona aibu. Na nyinyi ni watu wakubwa. Sasa ukioa si ndio? Wamele kifua. Naona wengine wanafanya to owacho gik madongo manade. Ndio na wacho gik mana eh? Sasa to gik madongo malich manade. Anasema vitu kubwa kubwa aje huyu. Hadi mimi nasema vitu kubwa kubwa. Mimi sinanga program. Umeona nikiandika program hapa, ati nitasoma hii basi na hii. Vile inakuja mimi namwaga. Hao loka kabiro poa. Mimi siandiki program. Vile inakuja ndio mimi natoa. Hao walizini Misri. Na walikuwa vijana, walikuwa ni makahaba. Mungu amekataa. Mungu amekataa hiyo. Unaona? Na hizi zote zinaletwa duniani kufanya mambo ya kukataa amri za Mungu. Unaona? Ndio unaona Biblia ikasema katika Matthew 20 ngapi ile wewe? 5:28 Matthew. Matthew 5:28. Matthew 5:28.
5:28 Matthew.
Rudia. So, inasema.
Inasema hivi. Pumzi ya Mungu hiyo inasema. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke
Nini? Kila mtu amtazamaye mwanamke kwa ame.
kwa kumtamani, kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Umeona hiyo bala, umeona hiyo balaa 31:1 sasa. Ayubu. Hiyo ndio taabu, shetani anataka watu waingie Babylon. Babylon. Kwa hiyo mwanamke lazima ajue Mungu anasemaje katika neno lake. What saith the scriptures? Ahab alifanya hiyo makosa. Halafu ende First Kings. Mimi nakuja kwa ile Matthew, usijali, tulisoma Matthew peke yake. Haya, soma ile nimekupatia.
31:1 inasema, nilifanya agano na macho yangu, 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 basi niwezeje kumwangalia msichana?
Ayubu. Rudia. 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 Maliza. Wanaume mpo? Mpo? Ama akipita lazima shingo igeuke pia. Yaani unaenda na shingo inageuka. Alifanya agano na macho. Huyo ni aibu. Inamaanisha Babeli, wanawake wa dunia hawajui kuvaa. Hawajui kabisa. Biblia inasema imekataa, wanavaa na hebu soma 2 Kings chapter 9 verse 30. Hawajui. Si huyu ndio mwanamke aliolewa na nani? Na Ahabu. Si ni huyu? Si ni huyu Jezebel? Si ni huyu? Ama si huyu? Wewe hujawahi fungua TV Sunday ukutane na pastor mwanamke amevaa kama Jezebel na anahubiri. The Bible says ukiangalia vile amevaa, hebu soma usikie.
Inasema hivi 9:30.
Twende.
Hata Yehu alipofika Yezebeli,
Wakati Jehu alifika Jezreel,
Yezebeli akapata habari,
mwanamke mchawi huyu akapata habari anatafutwa.
Akatia wanjaa machoni, akatia wanjaa machoni mwake, akatia wanjaa machoni mwake, akatia wanjaa machoni mwake, akatia wanjaa machoni mwake,
Rudia. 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 Wanatia wanja kwa macho. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili.
akapamba kichwa chake, akapamba kichwa chake, akapamba kichwa chake.
Rudia. Rudia. Maliza.
Inaendelea kusema, akachungulia dirishani
Tulia. Ya kwanza alipaka wanja, ya pili akapamba kichwa ndio asijulikane camouflage. Unajua camouflage? Asijulikane.
asijulikane.
Kwa hivyo tabia ya kwanza ya wanawake makahaba ndio hawasijulikane vile wanakaa. Anapaka wanja. Unaona? Nikutana mwingine huko town amepaka wanja, mimi napita naye anakuja. Amepaka wanja hapa juu. Uso inakaa kama hii, inakaa kama hile. Amepaka hiyo matope. Sasa ubaya unasahau kupaka wanja kwa mgongo. Ukiangalia mgongo ni black kama hii speaker. Na uso ni nyekundu kama hii. Anasahau mgongo. Haya. Mgongo nyeusi makaa, macho nyeupe, mzungu. Huku ni mzungu, nyuma ni Mwafrika. Sasa akitembea kwa barabara amepaka wanja na marangi, rangi. Tafuta Ayubu 7:12, rangi. Hapa juu ni black, black. Kwanza alinyoa hizi vitu zote, nakaa kama nyoka. Unajua nyoka ndiye inanga hizi. Alafu sasa amechukua pencil, amepaka. Na wanaenda kanisa ibada. Hebu angalia. Akishapaka hiyo, hizi kope za macho amepaka black. Black pande moja na red na green. Ya chini anapaka yellow. Unaona? Mdomo ni red. Yaani akitembea akikuja, akifanya fanya hivi macho, unadhania ni ambulance inakuja. Marangi nagongana. Wanawake wa SDA vile tulijua tangu zamani ni wasichana wa kienyeji. Si magredi, hizi magredi ziko barabara, magredi. Nakuja na mwangalie ni mwanamke wa gredi. Unajua ng'ombe ya gredi? Ng'ombe ya gredi inatoa maziwa lita ngapi? Wewe ndio unakaa na manga. Ya gredi ile imepatiwa vitu gredi kwa siku. Kuna moja iko kule Marekani, world champion, inatoa 100 liters per day. Grade. Ya kienyeji haiwezi. Jaribu kutoa hata moja. Itatoa lakini ni ya kienyeji. Hiyo haina vitu. Ya grade iko na vitu. Yenyewe imebeba hata ukiangalia. Na hii za grade ndio watu wanapenda. Si badala waende. Soma usikie. Endea ile ya kienyeji. Kienyeji sio expensive. Sasa ni unga utanunua ama ni piece? Si ni unga? Haya. Tafuta ule mwenye anakuitisha piece ndio utaona shida. Okay. Sasa Mama Mary, sasa ni nini? Unataka nikuwe mrembo kama wanawake wengine? Wengine ni nani? Wengine ni nani hao? Anaona. Oh, kumbe ni Afro Cinema anaonanga. Haya, soma. Soma usikie. Yaani mwanaume ukipata mwanamke wa grade, oh, utaanza kucheza sport pesa ndio upate pesa. Haya, soma.
Ayubu 7:12 inasema, je, mimi ni bahari au je ni nyangumi?
Kume, tupige vitu. Nini? Je? Ayubu. Ayubu ngapi?
7:12.
Badilisha 12:7. Piga vitu. Ati wewe ni nyangumi. Kama nimesikia nini?
12:7 hiyo inasema, lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha,
Ayubu. Lakini sasa ulizeni wanyama watawafundi.
watawafundisha.
Ngoja, zebra yako na rangi ngapi?
2
Nani mpaka kila asubuhi ndiye aanze kazi? Ako na rangi gani na gani?
Black and white.
Kuna mtu mpaka rangi asubuhi, we kaa vizuri. Anapaka white kiisha zote ndiye anaanza black. Kuna mtu?
Hapana.
Si huyo ni mnyama? Hebu endelea tusikie wengine. Tunaambiwa sikieni.
Inaendelea kusema na nyuni wa angani
Ulizeni nyoni wa angani.
nao watakuambia,
Kuna nyoni wa green, wa yellow, wa pink, Yani nani wapaka rangi ya asubuhi? Hakuna. Endelea usikie.
Inaendelea kusema, au nena na nchi nayo itakufundisha.
Nena hii mti si ni green?
Nchi.
Nani alipaka leo asubuhi ndio ikae green, iendelee kuwa green? Nani alizipaka hizi asubuhi akimpuliza na ile, ama kuna ndege ilipita hapa ikimwaga rangi? Kunayo? Endelea.
Inaendelea kusema, nao samaki wa baharini
Soma. Ingia kwa bahari utapata samaki wa baharini wako na rangi tofauti tofauti. Nani huwapaka asubuhi wakiamka? Endelea.
watakutangazia.
Endelea.
Katika hawa wote ni yupi asiyejua kwamba
Kwa wanyama wote ni yupi asiyejua ya kwamba?
ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Ngoja, ni nani hajui? Ni wanyama ama ni watu? Leo wanawake wanaokaa wakijipaka marangi masaa 4 na zebra, nani anakaa kuwa na akili?
Zebra.
Si ni zebra? Zebra nani alimpaka rangi? Uliona mali zebra ako na rangi zake kwa stock, kwa magunia, huwa anaenda kuchukua akijipaka. Na wewe si ukae msichana wa kienyeji. Bwana asifiwe. Kwa nini upatie huyu mwanaume stress? Na ndiye yake wewe unipendi. Sasa unataka nikae aje? Nunulie kanini nini wanja. Akinunulie wanja nani 50 bob. Ninunulie makeup. Man, I need some makeup, man. Makeup, makeup. You are making up. God did not make you perfectly. I'm trying to correct God. Makeup. I'm making up where God messed. Eh? Amen. Are you making up where God messed? Mwanzo 6:1. Hawa ndio walikanganya watu wa Mungu zamani. The first temptation ni hao hao ndio walitokelezea.
Inasema,
Sikieni vile walitokelezea.
ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao,
Twende. Wana wa kike wakazaliwa kwao.
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu
Wana wa Mungu wa SDA, wana wa Mungu wanaume wa kanisa wakaona binti za dunia ya kuwa
ya kuwa ni wazuri.
waliona ama waliambiwa na Mungu?
Waliona
Walitumia nini?
Macho.
macho.
Oh, hata leo si wanatumia macho. Ati manze wewe ni mrembo, ulijuaje?
Niliona macho,
Alitumia Hakuna mtu kwa Biblia amewahi tumia macho akafaulu. Wote walitumia macho walikosea, mpaka Samson akaona huko. Aliteremka Timna
akaona,
na huyu ni mrembo.
akachukua.
Hey, ni mrembo. Macho, eye problem. Na unajua walipoona naye shetani akaleta. Methali 7, rudia mstari wa 10. Si walichukua binti, si walianza kuoa na kuoana. Mungu akasema Bwana hamtafanya hivi vile mnataka, akaleta mvua. Maliza hiyo yote. Mungu wako ana hasara. Hata leo tumefika, tunaishi 2022. Sasa hii mtu anaoa mmoja anakaa naye. Kidogo kidogo anatafuta mwingine. Kidogo leo anaita mpango wa kando, sijui sponsor. Wangapi wako na sponsors? Inua mkono. Hatusemi kwa mic, hatusemi kwa mic.
Nimeweka mic kando.
Tumeweka kando. Wangapi wako na sponsors na wako hapa NYS? Wangapi wako na sponsors? Haya. Jia dima ni sponsors. Anyalo tiyo gi dholuo. Haya, soma.
Inasema hivi 7:7, kitabu ni cha Mithali.
Sikia.
Pumzi ya Mungu inanena ikisema, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwao vijana, miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Ndio. Kijana. Endelea. Ndio. Hey.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Nini? Ana kwanza vile amevaa. Shetani ndiye alikuwa wa kwanza kukimbia. Chwa! Shetani alimuona akachomoka mbio. Haya, endelea usikie.
mwerevu wa moyo,
Maikosa, umelost. Mwerevu wa moyo. Ya pili, Ni mkaidi.
Ana ukaidi.
Ya tatu?
Inaendelea kusema na miguu yake haikai nyumbani mwake
Anakele miguu yake huwezi mpata kwao.
ama kwake.
Ni wewe nangojea.
Inaendelea kusema mara yu katika njia kuu, mara viwanjani,
Utampata huko Nairobi, utampata kwa Gor Mahia na FC Leopards.
naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Ndio wamejaa town na t-shirt za Gor Mahia. Wani jo Gor Mahia, nani mwanamke? Ako viwanjani, ako kwa njia kuu. Soma.
Basi akamshika,
Anamshika mwanaume.
akambusu, akamwambia
Mwa. Kwa.
kwa uso usio na haya.
Ati anaongea na mwanaume kwa uso usio na
Haya, haya, haya.
haya. Tulia. Zamani walikuwa na haya. Ukienda kuongea na yeye anaweza kuchora map ya Afrika na mguu kwa sababu ya uoga. Sasa umekuja saa ngapi? Unajua sasa na wewe. Chora hapo. Chore North America, South, ama achune maua yote na mkono amalize. Maana ni muoga. Saa hii ndiye saa hii 2022 ndiye anakuongelesha saa hii.
Nakuangalia.
Ulikuwa unataka aje? Michael, nimekam. Nimekam. Ni aje? Nimekam. Hizi ndio maidhaa, nimekam. Ala. Yaani wewe uongei. Hiyo ni tabia ya wanawake wa kikahaba. Maana katika Biblia mwanamke wa kawaida mwenye heshima huwa hajipendekezi. Soma usikie.
Inaendelea kusema
Anamwambia kwa uso usio na kwangu.
usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani.
Ngoja. Biblia inasema anamwambia kwa uso usio na Ukiona mwanamke anakuambia kwa uso usio na haya, yeye ndiye anaongea na wewe.
Usio na haya.
Tena anakusukuma sukuma. Unajua sasa hujamuoa na ni girlfriend yako. Kuja nikuonyeshe vile anafanya. Mfano, huyo ni girlfriend yako na mkiwa nje mnaongea ongea. Ukimkosea kidogo unasikia, sasa wewe na nilikwambia. Si unaona ashakusukuma kichwa na ni demu yako. Na wewe usikae kama wanaume wengine. Mkiona, si unaona hapo ni Conjestina. Utapigwa. Unaona? Anakwambia kwa uso usio na haya. Yaani anakuaibisha publicly. Na yeye ni boyfriend yako. Bado anakuaibisha. Yeye ni girlfriend yako anakuaibisha. Kaa chini, kwa nataka kuonyesha tu. Siaibishe bwana, bado unakaa hapo. Hiyo ni red light, means danger, stop. Kijifanya ni green, utaumia.
Hatari sana. Kwa ngumi.
Si unaona hamjaoana na bado anakusukuma. Anakusukuma ama anakutingiza tingiza in public. Sasa na wewe. Unaona? Na haujamuoa. Unachumbiana tu. Ashakutingiza, ashaku blacklist kidogo amekutoa. Ama anapigiwa simu na mama yake ukiwa hapo. Irene uko wapi? Ndio niko kwa town kwa gari. Na mko kwa kiwanja. Ndio tuko town kwa gari ndio nakaa. Anadanganya mama yake mkiwa hapo tu. Sasa nini itakwambia wewe ile siku nyingine ukimpigia simu atakuwa anasema ukweli. Ria hao watu. Na uko wapi Irene? Niko town na kungojea. Uko wapi? Uko wapi? Tulisema tukutane KICC. Ndio naoga. Naoga na amepitia kwa nini? Ulieo mahali. Haya, kwa uso usio na Ruthu 3:1.
Usio na haya.
Mwanamke mwenye ako na dignity, yeye akaribii wanaume hivi hivi. Ni aje Michael poa, does not find her society in the company of men. Ukiona mmoja kama huyo, huyu. Hapa hapa hapana. Hapa kuna shida hapa. Yaani anataka mahali wanaume wamejaa hapo, yakae apige story, achangie, wagote, yes, ukae na wasichana wenzako huko. Haya, sikia hii. Ruthu 3:1. Ni aje Kevo, poa, ni aje ile maths ulimaliza, ile nini? Ni kwani hakuna msichana anaweza kuonyesha maths? Haya, soma. Hakuna mwenye anaweza kuonyesha maths. Ni Michael tu. Choke.
3:1 inasema, kisha Naomi akamwambia mkewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha
Ruth. Nini? Je, mkwewe akamwambia, nataka nikutafutie raha hapa hapa NYS.
ili upate mema?
Naona karibu mnaacha, mnatoka, mnafunguliwa. Unajua nini wafungwa saa hii? Karibu mnafunguliwa. Nataka nikutafutie mema hapa, umekuwa hapa kwa muda. Soma usikie.
Basi na huyu Boazi, je, si wa ambari yetu
Huyu Boaz. Je, si ni wa imani yetu, si wa Sunday?
ambaye ulikuwa hapa pamoja na wasichana wake?
Si tumekuwa pamoja hapa kwa kanisa. Tuende usikie.
Tazama,
Yaani nakupigia kwa kifupi nakupigia kampeni. Tazama usiku huu
usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
shairi. Watakuwa wameketi pale ugani wanapepeta shairi. Sikia mwanamke, sikia, soma usikie.
Inaendelea kusema, basi wewe oga, aoge,
Kitu ya kwanza afanye nini? Mwanamke afanyeje?
aoge,
Oga. Wewe ulioga last week. Tafuta mtu mwenye utapendeza na ulioga last week. Oga, hiyo ni ya kwanza. Ukishaoga unajipaka mafuta.
ujipake mafuta, mafuta,
Wewe unatafuta mtu wa kukuchumbia na skati yako ikiinuka juu kidogo tu uone mguu yako inakaa ngozi ya crocodile na unatembea. Hujajipaka mafuta. Crocodile. Mkono umeparara na wewe ni msichana. Unajua mimi naweza patiana excuse, nimetoka mjengo. Na wewe imagine, maana hawa wanavutiwa na kuona, si ndio? Wewe umetokelezea kwa maiko na mguu imeparara unakaa lizard. Kama ile kuku ya grade ya mtaa. Ni aje? Umetokea na style eh? Ni aje? Unajua Maiko ameona first sight. Kwanza umetokea mara ya kwanza. Ni aje? Amegongwa na harufu. Pua! Haujaoga. Alafu unahurumia, unaambia haki Mungu mimi nitapata mwanaume wapi? Haki Mungu. Na hauogi na haujipaki mafuta. Si ndio? Hauogi, haujipaki mafuta. Hawa hahitaji umuongeleshe, hahitaji huyu. Huyu anahitaji kutumia macho na mapua, five senses. Ananusia nusia. Kuna mafuta fulani nanuka hapo. Mafuta. Mtu amejipaka mafuta, ni wewe. Alafu anaona huyu hahitaji umwambie. Kama yule msichana kahaba, ati ni aje nimekaa. Kwani wewe uko na dem? Usisikie msichana na uko na dem. Si ni kukimbia. Msichana gani akikuuliza leo uko na dem? Utabaki hapo. Utabaki. Si ni kuinua mguu. Maana anajipendekeza. Biblia inasema oga, jipake mafuta.
mafuta.
Nini ingine?
Inasema basi ujivike mavazi yako,
Ukishaoga ujipake mafuta, ufanye nini?
ujivike mavazi yako
Unatafuta nguo nzuri. Huyo anataka kuona na macho nguo. Kwa ma t-shirt zimeandikwa singenge ni ng'ombe na zimetoboka na huku. Ati ndio unatembea nayo kwa kambi. Nimechorwa kimbo ile ya zamani.
kama mavazi ya kikahaba.
Unajua hawa watu wanafaa kuelewa. Hii ni maumbile, ni Mungu ameumba hivyo. T-shirt ile ulikuwa unavaa ukiwa form 2 ndio bado uko nayo na kamisi sijui na gaje. Hapo umevaa mavitu hapo. Tokelezea na mapatipati, moja imekatika pandeni ni plastic na hiyo ingine umevaa rubber ya red. Ala. Unanisikia? Hata kama si kwa kambi. Navaa vizuri. Vaa vizuri. Huyu anataka kuona. Akiona anasema Hujaisikia mwanaume anasema the first sight. My first, nilipokuona mara ya kwanza roho yangu ilikupe.
Ilikupenda
Aliona moyo wake ndani, si ndio?
hatari sana.
Hapana, hakuona ndani. Ni nini aliona?
Nguo,
Aliona vile amevaa na akaona huyu amejipaka mafuta na akaona yani amevaa decently.
mavazi mazuri.
Hii nguo nzuri, iko na ni nzuri. Vaa nguo skati iko na rangi 4 ama 5 ama 6. Tunajua hii kitenge ni ya Christmas ya zamani. Ndio tulikula nayo Christmas. Na Penda hii kitenge, amebeba kitenge kwa kambi. Hii ndio kitenge ya Christmas. Nataka nivae kwa hii kambi. Kitenge ya green, purple, yellow, orange. Iko na rangi 6. Na rubbers za green. Umegonga mwamba pua. Uko na rabasi ya green na kitenge iko na rangi nyingi. Umetokelezea hapo. Ni aje? Nimekam. Oga, jipake mafuta, weka mavazi mazuri. Akikuona itamvutia. Nini ingine?
Inaendelea kusema
Sikia.
uvalie mavazi.
Alafu unaona? Ashavaa, sawa, ashavaa. Sasa afanye nini?
Haya, ameoga akavaa. Kisha uende kwenye uga.
Enda utembee hapo mahali wamekaa. Endelea usikie.
Aya, inasema hivi, walakini usijionyeshe kwake mtu yule.
Walakini usiwe wa kimbelembele ati ndio mimi nimetumwa, mimi ndio Jerry. Ni aje Michael? Nimesikia unanitafuta, ni aje nimekaa. Kimbelembele ni ya nini? Kuna mtu ata mimi nakimbia mbio. Ati umekuja, ni mimi nimekaa. Nimeshakaa. Umekaa nini? Hiyo ndio Biblia inafundisha. Chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Hiyo ndio Biblia. Usiruhusu mtu anakukumbatia kumbatia. Ati mwekee mkono. Naweka mkono yako hivi, basi utakuwa umemshinda. Unaweka mkono, mkono tu, mkono. Kwa hivyo watu wengi hawajajua, wameingia katika systems ambazo ni za uongo. Mwalimu wangu, kikundi cha kwanza wanajaa makanisani kwa sababu ya kutafuta ishara, si ndio wamejaa?
Ishara.
Kesho Kikundi ya pili, soma Mathayo 8:19 na 20.
Kesho 8:19 na 20 Biblia inasema, nimefika, inasema hivi: naye Yesu alipoona makutano mengi, Mathayo 8:18 na 19.
Mathayo inaiseme Mathayo 8:9.
Mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Yesu, mimi nitakufuata. Nataka kuwa Mkristo, nitaanza kwenda church, nitakufuata kila uenda.
Kokote uendako.
Alafu moja,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
kila jioni mbweha wanaingia kwa paa.
kwa pango, ndege wa angani wana viota
Alafu kila jioni ndege wa angani wanaingia kwa viota vya.
viota vyao.
Alafu huyu mwenye unataka kumfuata
Mwana wa Adam hana mahali pa kulaza kichwa chake.
ndiye maskini wa mwisho, hata pillowcase hana. Aliendelea hapo, aliendelea, Alipiga bautani akaenda shughuli zake. Material possession. Kesho utasikia hizo sermon, kesho.
Ukimfuata Yesu, Yesu atakubariki, utainuliwa, biashara itapanda. Mungu ananionyesha watu wa 10 wakijenga manyumba, utanunuliwa.
Kwa nini yako kwa hiyo kanisa? Kwa nini wamejaa hapo? Wanataka mali ya kidunia.
Gari,
Ulikuwa unaenda miguu mpendwa, utaanza kuenda na pikipiki. Sema amen. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, utanunua gari, utaendesha Prado. Ulikuwa unaenda na pikipiki, Mungu atakuinua, utabarikiwa, utainuliwa, biashara itapanda.
Unaambia watu nini? Kwa nini yako kwa hiyo kanisa?
mali.
Anataka mali ya kidunia, worldly advantage. Si ndio wamejaa hata leo? Fungua TV utawaona.
Ukituma 310 nitaomba na wewe, Mungu atakubariki, biashara itafunguliwa, nitafungua anga yako, nyota yako iliyofungwa na wachawi itafunguliwa. Sema amen, sema amen.
Hata mimi naweza, ningekuwa pastor wa Sunday.
Ungefaulu.
Kabisa bwana.
Sauti imekubali
Kwani sauti iko. Unaona? Kwa hivyo anaambia watu kujeni mtabarikiwa na mali ya kidunia.
ya kidunia.
That is not our gospel. By the way, wanadanganya watu. Sasa Kama kila mtu ananunua gari, eh? Nairobi peke yake kila mtu akuwe na gari, parking ya Kanjo itakuwa wapi? Hiyo tayari ni jam. Nani atatoa hiyo jam? Kila mtu anataka kuingia super highway. Na nani atatoa hiyo jam? Kuna vile kila mtu atanunua gari, kwani vidole zako zinatoshana? Yesu alisema maskini watakuwa na sisi mpaka mwisho.
Mwisho wa dahari.
Ndiye alisema. Lakini leo anataka
Umelaaniwa kwa sababu hautoi. Imani yako iko chini, ndiyo sababu wewe ni maskini. Umaskini ni laana. Umelaaniwa. Nitavunja vunja hiyo laana, nitaomba na wewe. Okay.
Mtu akishaleta hapo ngiri moja moja, unasikia inua inua mkono.
Baba, katika jina la Yesu ninaachilia mibaraka.
Kwani iko kwa mfuko yake? Anaachilia kutoka wapi? Ameachilia kutoka wapi?
Ninatangaza uko.
Unatangazia nani? Mungu anasema tazama, nimeweka laana na baraka mbele Baraka ni kama ukitii sauti ya Mungu na neno.
Mbele yako.
By the way, God's people do not ask for God's blessings.
Exactly.
They pray wrongly. Watu wanaomba vibaya. Tinihubiri hapa hivi yote alafu bado nianze kuambia Mungu anibariki. Ananibariki. Mungu hajawahi kuambia kwa Biblia uombe akubariki. Nipatie andiko. Leta andiko Mungu alisema omba nikubariki. Leta. Leta, si uleta. Give me one. Ati ombeni nanyi mtapewa. Alikwambia uombe gari ama slippers. Soma hiyo Luka 11 kwanza tuweke sawa. Alafu ingine hapa ya tithe watu wanasoma hivi. Ati I will open the windows of heaven and pour you much blessings.
Blessing.
Niliona mwingine akisoma version nyingine hapa ikisema much blessings. Ilikuwa ni gani?
NIV.
Alafu nikutoe hiyo kitu kwa akili. Hakuna mahali Mungu aliwahi kusema uombee chapati, sijui gari.
Hatari sana.
Kuna. There is no single verse in the Bible Mungu amewahi kukuambia wewe uniombe mimi gari ama mali ya dunia nitafutie. Tafuta. Fungua Malachi 3:10 nikuonyeshe vile wahubiri wamefanya. Uongo. Uongo, na uanze kuomba vizuri. Hakuna mahali Mungu alikwambia uombee school fees. Soma nikuonyeshe vile unafaa kuomba. Hata sisi hatujui kuomba. Sasa unaomba school fees ama unaomba? Hebu soma hiyo Luka 11, ombeni nanyi mtapewa. Verse 9 ama ni 8?
Verse 9.
Soma usikie.
Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nini? Twende. Maliza. Soma.
Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Endelea. Na tulia. Sasa wahubiri wakifika hapo wanasema
Mungu amesema uombe, tukiomba atatupatia.
Hajakwambia uombe nini? Kwani nafaa kuombea nini? Ni nini? Ni nini nafaa kuomba na nibishe nipewe? Context. Maliza huko chini.
Inaendelea kusema, maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki?
Soma.
Kumbe kuna baba na kuna mwana.
Na mwana.
Endelea.
Badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge?
Soma.
Basi ikiwa nyinyi mlio waovu,
If thou then being evil
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
know how to give good gifts unto thy children.
Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao?
Je, Na tunafaa kuomba nini?
Roho Mtakatifu.
What are we supposed to be asking?
The Holy Spirit.
Did you know Spirit of Prophecy inatuambia when we receive the blessing of the Spirit of Prophecy, all the other blessings will follow. Unajua uko nyumbani. Sisi hatuko nje ya nyumba ya Baba, by the way. Sisi tuko nyumbani. We are at home. Remember the parable of the prodigal son? Unakumbuka? Aliporudi ule kijana mwingine mkubwa si alikuwa shambani, aliporudi akakuta party. You remember?
Yes.
Akasema nini inafanyika hapa? Kwani haujui ndugu yako alipotea na amerudi?
Amerudi.
Amechinjiwa ng'ombe huko. Amechinjiwa ng'ombe. Woi, sherehe inaendelea huku kuwa shauri yako. Akaenda akaita baba yake. Mbona daddy kuja wewe una joke daddy. Sasa na mimi nakuanga hapa. Hata hujawahi nichinjia. Kwa nini huyu mwenye alipotea akakimbia Umerudi at home. Siku zote uko wapi? Na chochote nilicho nacho ni chako. Did you know that everything the Father has, the sons, it is theirs by faith reserved? Nataka kuniambia nianze kuomba Mungu, kwani Mungu hajui mimi nataka nini kwa hii dunia? Hajui. Anajua ama hajui? Ndio naona hizi kesha za Jumapili ni za uongo. Zote ni za uongo. Ni za uongo zote. Kwa hivi mtu anaomba. Wewe unadhania mtu anaomba usiku ati Mungu amsaidie ajue kusoma Biblia? Nani alikwambia wanaomba maombi kama hiyo? Watu wako kesha za Friday. Baba unibariki, nifungulie njia, bariki. Anaomba nini? Mungu amfungulie njia. Mungu ampatie kazi, si ndio? Ampatie pesa, si ndio? Si ndio ndio wanaomba? Wewe soma James chapter 4. You ask and receive not because you ask amiss. Wakati mwingi tunachukua muda wetu kuomba vitu ambavyo Mungu hajatuambia tuulize. Seek ye first the kingdom of God and its. Nimalizia hiyo verse. And all the other things you will also go and ask in kesha, si ndio? Wewe, si ndio inasema? And all the other things you shall also ask in kesha night. Unajua watu hawataki kuamini Bible. Mimi kuna mambo mengine sifanyangi. Sasa nahubiri saa 4 usiku tena nikae kesha tunaombea ati kijana yangu. By the way, kama Proverbs 20 nimeombea nini? Kwani Mungu hajui anataka? Maombi mabovu. Tena tunaishi kipindi cha mwisho. Endelea kuomba hiyo mali ya dunia uone kama wewe Mungu anapeana ile hata ukiomba hiyo gari kuna mtu hata wai endesha hapa. Mungu akikupatia leo 1 million utapotea. Mungu anajua moyo wa kila mtu hapa. Saa hii ukishika saa hii unaenda na wanawake. Kwa hivyo kila mtu Mungu anatujua mioyo yetu. Huyu wacha ni mnyime hata wahi kosa, lakini siwezi mpatie zaidi ya hii. Huyu na muhifadhi ndiye aingie mbinguni huyu. Saa hii ukimpatia 10 million, ha, atachanganyikiwa. Shamba, gari, wanawake, ni nini? Nitaanza na gari. Ni mfano. Ndio naona Mungu hawezi taka hiyo maombi, yeye mwenyewe anajua. We are sons of God at home. Everything that the Father has is it. The world and all that is in it belongeth unto God. Unasumbuka nini ya dunia? You just ask for the right things to further God's work on earth. By the way, wale wanaomba Mungu waendeleze kazi ya Mungu dunia hii, Mungu anawabariki. Na vitu vingine hata hawajawahi. Sijaribu uone. Usome Malachi nikutoa akili yako huko. Kwanza soma na usome King James nikuonyeshe. Ati toeni zaka, Mungu atawafungulia milango mtapata. Nani alikwambia hiyo? Ndio naona watu wanaenda mabahasha za tithe. Mimi nataka watoto wangu wabarikiwe. Unahonga Mungu. Unataka kuhonga Mungu. Mungu, unataka kuniambia ikiwa dunia yote ni mali ya Mungu, anaweza kushindwa na shilingi yako 1000 ati unamuhonga. Mwalimu wewe ndio nangojea. Tuko Malachi. Ati Biblia inasema seek ye first the kingdom of God and its, and all these things you shall go to the Kesha night and pray as well. And all these things shall be added.
Haya, Malachi.
King James, eh?
King James 3:10 inasema hivi.
3:10. Na hiyo namba balaa sana.
Hatari sana.
310.
310, hatari sana. Inasema hivi.
Nataka King James nitafute verse Ezekiel. Mama Yesu alienda nayo. Mama Yesu tusaidie King James. KJV. Wewe soma Malachi. Showers of blessing. Showers of blessing. Shika hivyo kwa King James. Showers of blessing.
Inasema hivi 3:10.
Sikia.
Bring ye all tithes
Bring ye all the tithes
into the storehouse, that there may be meat
into the storehouse, That there may be food or meat In my house.
in mine house. And prove me now herewith,
And prove me now herewith,
says the Lord of hosts, if I will not open the windows,
Hapo ndio nataka ukuwe makini. If I will not open the windows
if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing,
of and a
a blessing,
singular, plural?
Singular.
Singular. A ble. Wengine wamebadilisha mibaraka, mibaraka inakuja, ulitoa zaka. A blessing, a definite article, a
A blessing.
One or many?
One blessing.
Haya, ni gani hiyo? Tunafanya operation ya Bible. Mko tayari? There is a specific blessing that God will give to those who give faithfully. Return. Mungu hayuko kwa biashara ya kukupatia imali ya dunia. Wacha niwaambie. Hakuna kitu kama hiyo. Nipatie hiyo simu, mimi nitaipata. Nipatie tu. Wewe nipatie tu. Sikuwa na wasiwasi. Wewe nipatie simu. Unaona? Showers of blessing. A blessing. Mungu sasa wahubiri wamebadilisha, utabarikiwa, Mungu atakuinua, sijui ukitoa, toa, jiunganishe na madhabahu, sijui nini. Haya, mwalimu wangu Ezekiel 34. Umeona 34 verse 26. Sijui mnasoma aje Biblia. Soma King James.
King James, Ezekiel 34.
Tuende kwenye umra. Haya. Ezekiel 34:26.
Inasema, and I will make them
Haya, sikia. And I will make them
and the places round about my hill a blessing.
my hill, my church, my people are around them, and the place around my hill are A blessing.
Blessing.
Endelea.
And I will cause the shower to come down in his season.
To There
There shall be showers of blessing.
of Oh, hiyo ni nini? What is the showers of blessing? Ni nini hiyo? Mungu anasema showers of blessing. There shall be showers of blessing. This is a promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. We, ni shower gani hiyo unahitaji? It is the Spirit of God. Umeona Malachi mahali inazungumzia? So Malachi says when we return tithe, God will give us a blessing.
Blessing.
So unaona inarudi huko Luke chapter 11. Ask and you shall receive. Seek and you shall find. Unaona? So kitu ambacho Mungu anataka uitishe ukue nayo ni Roho wa Mungu. Usaidike kufanya kazi ya Mungu. Mibaraka hiyo yote kenye unataka Mungu atakupatia. Yenye anaona itakusaidia atakupatia. Chukua. Chukua hii. Shika. Sisi si watu wa makanisa ya Sunday bwana. Ati una shida kwa kesha ukiombea school fee. Kwani Mungu hajui uko na watoto? Alia hawa. We want to further God's work on earth. He will give us the things we need. We are at home. Nenda ufundishe watu wenu hiyo. Wachanuke. Wachanu. By the way, we are entering the time of trouble. God's people cannot ask for the things of this world anymore. Si dunia itatugeuka? Si the mark of the beast, si ndio? Unataka kuniambia mali ya dunia ndio tunaitisha? Kama Mungu atatupatia ni ya kufanya kazi yake. Mnanipata lakini? Sitachukuliwa yote. Si ndio? Sasa ni ya nini? Haya, kikundi cha tatu, chukua Kiswahili. Huko tumetoka. Iko kwa nini? Ministry of? Haya, soma.
Wapi?
Umesoma kikundi cha pili ni wale wanataka material possession.
Possession.
Haya, soma 1 John 2:15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Sikieni.
Sikieni hatari iliyoko duniani.
2:15 nasema,
Inasema
msipende dunia
msiipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyoko katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Hey. Tulia. Kwa hivyo mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani ya.
Ndani yake.
Na hii wahubiri wanatuambia nini hapa?
Mungu atakubariki, utakuwa na hii
Sijui ni wacha wewe. Usipende dunia na mali yaliyoko duniani. Mungu atanipatia akiona itanisaidia nifanye kazi yake, atanipatia. Lakini akiona haitanisaidia kufanya kazi yake, endelea kuomba tu huko. Shauri yako. By the way, wacha nifanye mfano wa vijana. So hao vijana wangu hao wanataka kuniambia naweza kesha usiku mzima nikiambia Mungu abariki hao watoto. Ni kazi gani hiyo nafanya? Hebu soma Proverbs 20 verse 6. Nataka kuonyesha mfano. King James. Mfano. Amusha huyo. Ulikuwa unalima mahindi usiku. Shamba yako iko pande gani? Haya, soma.
Most men
Ate?
will proclaim everyone on his own goodness,
Mnasikia ukina dada? Most, sio all. Most men will proclaim each one his own
but a faithful man who can find?
Who? Umeshika hiyo? Sianze kutafuta wale wana proclaim their goodness. Ameinua mawe yako na vichwa kila mahali, anaenda kuchukua t-shirt ya mtoto wa class 2. Navaa. Kitembea proclaiming your goodness. Ni aje? Anatembea ni kama ako kwa springs. Miguu iko kwa springs yake. Hey, Wanjiku akiona hiyo na mili. Hey, Michael. Anatembea na maspring kwa mguu. Yeye ndio bouncer, eh? They are proclaiming they are. But a faithful man who shall find? Did you catch that? Amen?
Amen.
Soma verse 7.
Verse 7.
Twende.
The just man, the just man walketh in his integrity.
Ate mwenye haki. Mwenye haki anatembea katika haki yake. Kisha
His children are blessed after him.
Sasa tena niambie Mungu awabariki. Eh? Niende niambie Mungu hivyo. Bariki hawa. Mungu barikiwa. Nini? The Bible already has blessings. Be a just man like Job. Your children will be blessed after you. Hao wanabarikiwa. Sasa usiende kuambia Mungu, Mungu bariki na huyu. Wewe kuwa just man. Bible already has blessings. Ni kama saa hii. Hiyo ni maombi hatufai kuomba bwana. You only fulfill the condition and the blessings are there with you. Nakufundisha kuomba ndio siku nyingine ukisikia kesha prayer night usianze kuhubiria Mungu hapa the whole night. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mama, ninaombea kijana yetu mkubwa. Ila uko na mizigo mingi. Kazi ya Mungu unafanyanga saa ngapi? Ni lini unaambianga Mungu, Mungu nataka unipatie nguvu niende nihubiri nifundishe watu. Wiki hii nataka watu 10 watakaoamini. Uliwahi omba hivyo lini? Hebu anza kuomba hivi uone huko nyuma. Mungu anabariki wewe tu, anafungua. Because God sees you are interested to do his work. Wewe unaombea familia yenu mpaka sasa. Ndugu yako mkubwa mlevi, huyo mwingine sijui alienda na wachawi. Bwana unaomba mpaka mate inakauka. Hebu ende uanze kufanya kazi ya Mungu. Just go try. Ninyi mnaomba nini? Enda uombe na uambie Mungu nipatie uwezo wa kufanya kazi yako hivyo. Take your mind away from troubles. Concentrate on God's work. Hiyo vitu Mungu anashughulikia yeye mwenyewe. 1 2 3 4. Naonanga gweng zingine huko. Watu wanasema, unajua hii gweng yetu iko na wachawi. Usitembee tembee kwa hiyo fence. Mimi nitatembea. Nitatembea vizuri. Mi Mungu hajaniweka hii dunia nijilinde na wachawi. Usipite hapo. Mungu aniweke hii dunia tena nijilinde na wachawi aje? Ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Amebarikiwa kai. Na watu wanaimba mpaka leo. Adui ya kuone aanze kushangaa.
Biblia haijasema hivyo. Hizo zinaitwa nyimbo za walevi. Biblia inasema adui yako akiona njaa mlishe, akiwa na kiu mpe maji. Huyu anasema ati ukibarikiwa ndiye akuone aanze kulia. Okay. Oh. Haya, kikundi cha tatu. Kuna wale wanajaa makanisani kwa sababu wanatafuta material possession. Huko hatuko. Unasikia? Heri upate mwanaume mwenye mmeanza maisha pamoja, mnalala chini mattress huko. Mi nataka ule anafanya bank. Matio bank. Bank. Kadi wa stress. Sitaki stress. Unga ni 200. We. Ndio naona ukifanya makosa, utafute msichana wa grade, shauri yako. Hata kupika hajui. Hata uji hajui. Mkitoka shughuli zenu mnaingia supermarket, mnanunua ugali na chakula mnaenda kukula. Ama chipo, take away. Take away. Hamjaona ma supermarket zimepangwa Babeli ya mwisho. Watu hawapiki manyumbani leo, si ndio? Si watu wananunua chipo, take away. Si watu wananunua pizzas, kuna deliveries. Ati makucha yake imefika hapa, akifua atasikia uchungu. Sasa akishika mwiko makucha itaharibika. Anakula na style, hata kukula ni balaa. Ati lipstick itatoka. Hi babe, babe. Yani kazi yake babe, babe, babe na makucha na anatembea tembea hapo. Babe tutafua. Kuna mama mwingine huwa anatufulia. Sasa yeye ni wa kazi gani? Kupika hajui. Ugali hawezi kusonga. Kwanza kama wewe ni Mkisii balaa. Hiyo ugali yetu ile ya red hajui. Chapati hajui. Shida tupu. Hiyo ni Biblia. Unaona? Sasa maandiko yanasema most men but a faithful man who shall find. Beauty is vain, favor is deceitful, but a woman that feareth the Lord, he shall be praised. Hiyo ni Proverbs 31 verse 30. Biblia imekauka. Soma. Soma kikundi cha mwisho. Iko wapi? Iko kwa John chapter 6 verse 26. Kwa nini hao watu wanajaa makanisani? Na ni saa ngapi hapa? Nijue. 4:48. Soma.
John 6:26.
Sikia.
Yesu akawajibu
Yesu akaona watu wakimfuata akawajibu.
Akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Ha? Si? Nyinyi hamjakuja kwa sababu
Receive, come expecting a miracle. Bwana atakubariki.
Washtuki na hizo. Bali
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Tumbology, hawa ni watumbo. Kwa nini unaendaga hiyo kanisa? Tunabebwa na basi, kuna lunch, supper, ukifungiwa nyumba unaweza lipiwa, vitu kama hizo.
Kuna lunch.
Na pastor alisema next Sunday mtu akikuja na mtu mwingine unapewa 500, atatoka huko.
Hawezi.
Ukileta mtu 500. Hiyo hiyo Sunday cash, si ati M-Pesa ati baadaye hapo. Wangapi wamekuja na wageni? Asha si umekuja na mgeni? Shika 500. Kesho Sunday hiyo nyingine ukuja na mgeni mwingine 1000. Ukikuja na watatu 1500. Utatoka hiyo kanisa.
Hawezi.
Tumbo. Ndio zimejaa huko Nairobi huko. Ukienda Sunday asubuhi pale pale Jivanjee, ukae tu Jivanjee, utaona basi imesimama, Man Mini Holiness. Ushers wanatembea wakialika watu. Ndugu habari, unaenda wapi? Na leo unaenda church? Karibu church yetu. Kuna basi pale tutakupatia free transport na kuna lunch. Na mtu anaenda anaingia kwa basi anakaa na anapewa gazeti anangojea kwenda church. Itambeba bure na itamrudisha bure na atakula. Na hii economy mbaya atakula lunch. Kwa nini asiende? Na kuna lunch na free transport na atalipwa 100. Na ikuja na mtu atapewa. Wale maasha wamejaa pale wanapack watu kwa magari, hata wao watalipwa. Hiyo service si ya bure. Na kuna wale wana dance pia wanalipwa. Kuna yule keyboard pianist, umuulize wewe, kwa nini unaendaga hii kanisa? Mimi ndio nacheza piano hapa na kila Sunday niko na ngiri tatu hapa. Utamwambia asiende?
Na anapewa ngiri 3. Hayuko ile kanisa kwa sababu kuna ukweli. Nini imemweka pale?
Tumbo.
Tumbo. Chakula ya tumbo. Umekamata hiyo? Hiyo ndiyo Babeli imefanya duniani. Watu wamedanganywa kiroho, wamedanganywa na miujiza, wamedanganywa na mali ya dunia. Sasa dunia inaingia katika mahali ambapo wana wa Mungu lazima wajitenge na dunia. Numbers 23 verse 9. Kimalizia malizia. Mtu anaweza niuliza swali moja. Mimi naweza ongea mambo mengi, sijui ni kwa nini. Kuna mtu anataka kuniuliza swali kabla sijafunga hii vitu? Haya, soma, tunipatie vitu wewe, alafu niambie nafaa kutoka hapa saa ngapi. Sije nikawafungia kukula sapa. Unajua huku ni
23 Verse 9 nasema, kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka mlimani namtazama.
verse 9. Numbers. Namuona.
Angalia, Ni watu wakao peke yao,
Ni nani? Ni watu wakao peke yao, Ha?
wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Tulia. They shall not be numbered amongst the nations. We are a peculiar people. Watu wa miliki ya Mungu. Watu ambao wamejitenga na dunia na mataifa.
Mataifa.
Sisi hatupatikani duniani. Hatupatikani kwa mambo ya kidunia.
Dunia.
Dunia ikitafuta pesa kwa njia za ajabu ajabu kama saa hii. By the way, Timotheo wa kwanza 6 anzia mstari wa 5. Maana kwa nini sikutaja hii? Tunaenda kipindi kigumu, hata wale wanasoma mpaka PhD, kazi hakuna. Tunaishi kipindi ambacho wale wako na makaratasi hawana kazi, wale wako na wale hawana makaratasi ndio wako na kazi. Hukuona wengine wanaenda kotini na wako na kazi tayari. Aya, soma
Wa kwanza ngapi?
6:5.
Inasema 6:5, na majadiliano ya watu
Twende. Majadiliano ya watu
walioharibika akili zao, Walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
ufanye nini? Utaua Unaona, kufungua kesho utaona vile wanaongea ongea. Hata leo usiku wale wanafungua TV utaona ukina Musili wamekaa chini wanaanza kujadiliana vile wanaweza pata faida. Tuma sahihi, nitajiunganisha na madhabahu. Tumia namba ya M-Pesa hii. Yaani mtu anatumia 200 ajiunganishe na madhabahu yao aanze kumuombea. Unaona? Wanadhania utaua ni mfano wa kupata mali.
Kupata faida.
So, faida, wanatafuta faida. Soma usikie.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
ni Ati Mkristo wa kweli na aridhike. Hiyo ni faida kuu.
Faida kubwa.
Kwa nini?
Kwa maana hatujakuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
wala Tulia. Ati tukue wa Kristo na turidhike.
Turidhike.
Hiyo ndiyo shida ambayo inafanya watu wanaingia kwenye madeni, sport pesa, betting. Hapo ndio namalizia nayo. Kwa maana anaona mtu mwingine yako na mali na yeye hana, hajaridhika. Unataka uendeshe gari na mshahara yako ni 20,000. Si ndio? Si anataka? Sasa anaenda kucheza, anasikia jackpot inatangazwa 20 million. Anaanza kuingia kwa jackpot kucheza. Soma usikie.
Ila tukiwa na chakula, na nguo, tutaridhika na vitu hivyo.
Tukiwa na chakula na nguo, Turidhike na vitu hii?
Vitu hivyo.
Ya kwanza, nguo.
Lakini ni hao
Ya kwanza ni nguo. Ya pili, Vitu ngapi?
chakula. Mbili.
Mungu anasema kitu cha kwanza uridhike nacho. Ya kwanza nguo. Ya pili Uridhike.
chakula. Turidhike.
Kwa nini?
Lakini ni hao watakao kuwa na mali,
Lakini wale watakao kuwa na mali
huanguka katika majaribu na tanzi,
wataanguka katika majaribu na tanzi
na tamaa nyingi sio za maana, Za maana.
zisizo na za maana. Nani baba nani, wewe utabaki nyuma aje? Juzi nimekula 300,000. Anaanza kuwa na tamaa, anataka kuwa na mali, si ndio? Soma usikie.
Zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Wanadamu
Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, wengine hali wakitamani wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi.
ni ambayo hiyo Unaona, watu wengi wanatamani pesa, wamefarakana na imani na wanajichoma. Anaambiwa hiyo kanisa, wewe Wewe huna imani. Kwa sababu hata wewe ni maskini, hauna imani. Unatoanga zaka ya ngapi? Imani yako iko chini, ongeza hii pesa. Na nilikwambia kina mama ndio wamedanganyika sana. Anatoa. Anataka imani yake iongezeke ndio apate pesa, faida. Anachomwa mioyo, anaona wengine wako na mali, yeye hana. Hapa inakuwaje hapa? Ndio unaona mtu anaweza amua apande mpaka Got Kwer huko juu kuomba. Aombe wiki mbili huko kwa cave. Akijichoma, kwa nini yeye hajabarikiwa? Bwana Daniel alienda kuomba Mungu huko ajue Biblia vile inasema. Alienda kuomba ndiye apate. Ameenda mpaka Got Kwer na mikebe ya maji. Ati anafunga kama Yesu, anashindana na Yesu 40 years, 40 days. Hakuli. Anatoka huko amekonda ajabu. Amekonda. Odhero kasindano. Yaani amekonda kabisa. Anakaa shindano. Ati sindano berber. Yaani amekonda. Anashindana na Yesu fasting. Watu wa Sunday ndio wanafanya hivyo, sisi hatufanyi hivyo. By the way, Seventh Day Adventists, we are fasting every day. Did you know that? Hamna habari? Bwana, sisi tuko na ukweli mwingi. Kama ungesoma tu. Unajua sisi wa SDA, si wote wale wamekubaliana ujumbe wetu, the Bible and the Spirit of Prophecy. They are fasting on a daily basis. Since 1844 we are fasting. Hey, hamjui hiyo? Sisi tukiingia kuomba tunaenda kuomba kama Elijah. 1 2 3 Mungu anajibu. Si kama wale manabii wa uongo. Soma First Kings tumalizie hiyo. Wewe Adventist, we are fasting daily. We are fasting. We are fasting. We are using judiciously all the foods that God has provided abundantly in nature for our health. And we have discarded all the injurious foods. We are practicing the health reform since 1844. We are fasting daily. Kwa mimi nikienda kuomba, si ati nakataa kukula, nakula. Spirit of Prophecy, Last Day Events, inasema fasting and prayer. True fasting that is recommended to all is abstaining from every injurious foods. Our bodies are the temple. Ukigundua hiyo, the health message, the manna. Manna iko wapi? In the most holy, si ndio? Si kuna the 10 Commandments, the Sabbath, si hiyo tumekubaliana nayo? Si kuna pot of manna? Si kuna health message? Nenda usome Numbers, health message, manna, 40 years, hakuna mtu aligonjeka. So the manna is a message that has been given to Adventists specifically that they will be sober and free from disease. So mimi siwezi kujinyima ati sikuli ati ndio niombe, hapana. Mimi nakula vizuri. Mimi nakula vizuri, hata ukiniangalia hapa. Kuna vitu sikuli na kuna ile nakula kulingana na Biblia na Roho Nabii. Siwezi kula hivi hivi. Kama ningekuwa nakula hivyo, kama ningekuwa nakunywa soda mfano Fanta. Fanta ambayo nilikunywa 2004 mwisho. Unacheka. Unataka nikunywe Fanta tena nihubiri hii maandiko kama hii nitatoa wapi? Na Fanta. Na Krest. Ndugu. Health reform is a message ambayo watu wa Mungu wakiingia ndani, they don't struggle in prayer. Sasa una struggle nini? You are fasting. Me, I don't, me sikuli Blue Band, nakula ya nini? As in health message ni kubwa. Mungu akusaidie. Ni kubwa. Mwenye anaingia kwa health reform, Mungu anamsikia direct. Nikikuja hapa round 2 nitawaonyesha. Yaani ukipiga magoti ukianza kuomba, your body is the temple of the Holy Ghost. Mwili wako sio temple ya sausage, ya nguruwe na mutura. Mutura wachia watu wa Sunday. Ndio unaona mahali popote mutura inapikwa na inaliwa, hakunanga viti. Mtu anakulanga akiwa on toes. Katakata ya 30 na hiyo ni ya 20. Yaani anakula akiwa hivi. Angalia. Anaweza toka mbio saa yote. Na mahali popote utaona watu wanakula na mbwa pia wanangojea. Kuna mtu amevamia chakula mwenzake. Ate unakula na mbwa pia wanangojea hapo.
Yeye anakuangalia. Yaani unakula hivi na ukiangalia mbwa anakuangalia. Ushaienda mahali wanapika mboga za kienyeji na nyanya ukapata mbwa wamezunguka hapo. Hata hao pia wanangojea. Soma hiyo First Kings tumalize. Kuna mtu ako na swali? Swali? Ukiingia katika health reform, you are fasting. Sisi hatuendi. Wewe unaacha kukunywa kahawa ati unaenda kuomba Mungu na ukirudi unarudi kwa Coca-Cola. What are you doing? That is not fasting. Your body is the temple. Fasting, true fasting is abstaining from all forms of injurious foods. Unaachana nazo. Unawacha kabisa. Nataka nikirudi hapa NYS kitambo umalize kusoma hapo utoke. Mungu akusaidie ukuwe na familia. Utaelewa vitu mingi. Saa hiyo huwezi kuelewa maana wewe ni mfungwa hapa.
First Kings ngapi?
Si ati wewe uko kwa jela, uko kwa jela nyingine tofauti, lakini wewe ni mfungwa. Kuna vitu huwezi jiamulia. Ndio sababu nasema hivyo. Kwa saa hii. Mnanielewa? Kwani utakula wapi hata nikufundisha health hapa? Si utaenda tu kula nyama hizi kwa hapa na hizi chai za majani. Pole, lakini uliuliza si. Ndio sababu nimesema saa hii wewe ni mfungwa. Kubali tu. Nini sasa utafanya? Ama kuna vile unaweza fanya? Hakuna. Unaona? Unaweza epuka sukari hii iko hapa. Unajua kijana wangu mkubwa hajawahi onja sukari tangu azaliwe mpaka saa hii. Hata maziwa ya ng'ombe hawa wote unaona hapa mpaka ule. Anakaa mgonjwa tu. Wewe si hebu simama, unajua watu. Umewahi kula nyama wewe? Tangu azaliwe hajawahi onja nyama. Hata sukari, soda huyo, hata sweets. Hawajawahi kula. Sweet, lollipop, soda, Big G. Wahi kula Big G? Hata jui nini. Our bodies are kaa chini. Yaani hiyo ni kuwachanga, yaani Adventism is a blessing, eh? Na mnaonanga tu watu tumesimama hapa tunasoma Biblia. Biblia utasomaje hii mafungu yote utasoma hii nini na nini na soda iko kwa kichwa? Soma hiyo verse. Sasa ukitoka hapa wakati utamaliza NYS nipigie simu nikuonyeshe vile utasafisha hiyo sukari kwa kichwa. Yote itoke. Wiki 3 yote utoe yote hiyo kwanza. Ndio uanze kukula vizuri, uanze ku oh, hii ni Bible. Ala, karama muma Bible. Huenda uoni saa hii kwa sababu hii majani ni mingi sana. Hakuna vile utafanya, wewe omba Mungu tu, lakini ukae kwa sabato na imani. Ukitoka tu, kitu ya kwanza safisha mwili. Na kuibia siri. Unajua ni vizuri nikuambie. Si nitakusaidia. Ukitoka tu, ukianza kuwa free, anza ku practice health, itakusaidia mwili, mawazo itakuwa safi. You will never struggle with God in prayer.
Baba tunakuomba, Baba tunakuomba jioni ya leo, oh Jehova.
Naomba nini? Kwani Elijah aliomba masaa mangapi? Mungu akaleta moto. It was a 3-minute prayer. Oh Lord God of Israel, let these people know. Na wale waliomba masaa mangapi? Soma First Kings, hapo ndio tunamalizia. Tunamalizia hiyo verse, some ingine unless mtu ana swali.
Wafalme wa Kwanza
18:35 ama ni ngapi hiyo? Namalizia hapo.
Jehova tu.
Wewe uingiangi town Sunday ama katikati ya wiki Sunday, ikupate Nairobi town. Utaanza kusikia watu wanaomba huko mabuilding. Kumbe hizo majengo zote ni makanisa. Na ukisikia vile anaomba, unadhania anaombea watu. Kumbe anajiombea na ameweka microphone na anajiombea.
Baba unibariki, nataka unibariki.
Si utoe mic uambie Mungu akubariki pole pole. Sasa wale wanatembea huko barabarani wasikie Mungu akubarikie nini? Na hako kwa barabara. Kwanza ukienda kukaa kwa plot yenye iko na watu wa Sunday, wale wanaombanga asubuhi saa 9, utaona shida ile hujaiona. Ndio nimesema ikifika saa 9, kwanza ukikomboa nyumba za mabati uko na shida. Anaishi kwa hii nyumba na wewe. Ikifika saa 9 asubuhi nasikia Anaanza na chorus. Acha nikaribie hii ukuta ya mabati ndio niwaonyeshe. Saa 9 asubuhi wanaanza. Oh, Mungu kama wewe hakuna Mungu kama. Na anapiga kelele ploti mzima. Oh Jehova Mungu, tunakushukuru jioni ya leo. Baba tunakuomba tusaidie. Baba tunakuta. Na ujue ni saa 9. Kama ulikuwa umelala, usingizi imeisha. Mtu anaomba wasande ploti mzima, watu wanaamuka. Hey, mpaka watu wanachukia Mungu. Mungu gani huyu? Bwana, tuko kwa usingizi, anagonga mabati. Huyo Mungu anagonga mabati, ndio anaombwa kwa sauti. First Kings 18 Soma.
36. Inasema, Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Twende. Ikawa Anzia nyuma mahali walianza kufanya, sijui ni 27, sijui ni 25.
20 ngapi? 20 30. Kisha Elia akawaambia watu wote.
26.
26. Haya, 26 inasema hivi.
Soma.
Haya, nimefika. Inasema, wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa.
Inasema
Wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali.
Wakaliitia jina la Baali mpaka Inaanza wakisema, tu Oh Jehova tusikie.
tangu asubuhi hata adhuhuri. Wakisema, E Baali, utusikie.
Oh, na wanashout. Wanashout.
Wanashout.
Jameni watu wa Sunday, tuache kugombana na Mungu. Tunagombana na Mungu nini? Jehova Mungu tusaidie. Oh Jehova. Unajua simu zilipotokea huko Western mara ya kwanza, huyo anatoka Western. Mwenye alitoka Western mara ya kwanza, mwenye alikuwa anapigia mtu akiwa Nairobi, alikuwa anaona kama ako mbali sana. Halo! Halo! Unasema aje? Na unajua ako hapo tu. Unajua simu imemleta karibu. Yeye bado anadhania ako Nairobi. Sasa lazima ashout. Halo! Hivyo ndio watu wa Sunday wanaomba. Soma usikie.
Inasema,
Sikia.
Haya, inaendelea kusema, e Baali, utusikie.
Baali Oh Jehova tusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Bado hakuna sauti, Hakuna mtu anajibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu.
Rudia.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Rudia.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Rudia.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri.
Tulia. Kumbe walikuwa naitana kwa sauti kubwa. Wakirukaru.
Wakirukaruka.
Elijah pia alikuja kurukaruka, si ndio?
Hatari sana hapana.
Yeye hakurukaruka. Hapana. Yeye alipiga magoti akasema Mungu nisikie. Ndio naona Yesu alipoomba na wanafunzi wake, Yesu alijitenga kama hatua ya kutupa jiwe. Yesu anaomba hapa na wanafunzi wako pale na hakuna mtu alisikia. Kwani Yesu aliomba kwa sauti ama pole pole?
Pole pole.
Na ilikuwa kesha. Si Yesu alikesha, si alikuwa anaomba? Na Petro Petro alichoshwa na kelele za Yesu, si ndio?
Pia alikuwa anaomba. Walilala.
Si hawa sasa mtu anaomba na umengorota.
Walingorota.
Maombi ya Yesu, Petro anangorota na Yesu anaomba.
Anangorota. Anaomba.
Na leo watu wa Sunday asubuhi wanaomba, sisi tumelala, si ndio?
Tunaamka.
Naamka inabidi uoge uende mapema.
Unalemewa na kelele. Hatari sana.
Sasa utafanya nini?
Unaamka tu. Unajipa shughuli.
Saa 9. Na huyu jamaa acheki bwana. Inakuwaje wewe? Mbona wewe ucheki?
Pengine hana meno.
Unajua nimekusoma sana.
Personality.
Mbona ucheki? Ala. Leo sina shida. Ni vile nimekusoma. Ucheki. Wasichana mpo? Ucheki. Mpo? Haya. Hiyo ni mambo mengine. Na utafute mwenye pia hacheki.
Maana ukipata mwenye anacheka na wewe ucheki, kwa shida. Yeye akicheka wewe unaangalia TV. Na ukikaa vibaya, peleka mchezo huko. Unaona? Haya, nani yako na swali? Nani yako na swali? Hiyo ilikuwa by the way. Huenda nacheka kimoyomoyo, mimi sijui. Haya, uliza swali. Nataka kufunga. Unaweza kuwa na swali? Swali. Uliza swali. Mimi nafunga. Uliza swali. Haya, mumeelewa? Man man. Uliza swali. Hauna? Bwana, mimi naona masaa imeenda, sijui. Nataka nifunge kama hakuna mtu akona swali. Ama niendelee? Nataka kufunga. Kwa hivyo Biblia ndiyo msingi wa imani tuliyo nayo kwa kifupi. Biblia. Kwa hivyo ile siku nitakuja hapa tena tutakuwa tunaangalia Revelation 13, New World Order, the Mark of the Beast. Unaweza tupata kwenye mitandao Present Truth Loud Cry Pioneer Ministry. Utapata huko mahubiri hata kuanzia next week.
Facebook, YouTube.
Facebook, YouTube tunakuwa live kila jioni. Na Present Truth Loud Cry. Tunavamia cities, cities. Tukiingia miji kama ni Oyugis Town. Why? Kila mtu ajue mahali ataingia. Chu chu chu. Tuwavamii na mawe maandiko. Kama ni hapo Nyamasaria, Kisumu town, popote pale, bora tumesimamisha mitambo na tuko na permit, ni kucharaza kila mtu. Wale wanaamini wanaamini, wale wanaendelea dunia wanaendelea. Si hata shetani anataka watu. Sisi tutafutie Mungu watu, alafu tunaondoka. Hakuna mtu akona swali? Kama hakuna mtu akona swali, mimi nitafunga. Haya, wapi Wesley? Unasemaje?
Acha niwaulizie swali moja. Kuna mambo mengi umezungumzia, kwa mfano kama kushuka nywele. Sasa swali ni hiyo inamaanisha wenye wanashuka nywele hawataenda mbinguni ama wataenda mbinguni?
Inalingana, 9:41 Yohana.
9:41 Yohana.
Inalingana.
Pumzi ya Mungu inasema
Kila andiko ni lenye pumzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Every scripture is inspired of God. Hata hiyo soma.
41 inasema hivi.
Yohana 9:41.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu,
Kama ungekuwa kipofu, hujawahi kusomewa hiyo verse, Hauna dhambi, wewe suka vile unataka.
msingekuwa na dhambi.
Nani alisha kusomea verse kama hiyo? Soma.
Lakini sasa mwasema, twaona,
Sasa unasema nimeona hiyo verse inasema nisisuke.
Basi dhambi yenu inakaa.
Kesi yako imebadilika mbinguni. Swali lingine. Nilikuwa nataka nijibu aje. Swali lingine. Swali lingine.
Kuna wakati ambapo umesema kuna kitu ambacho umesema hii kuhusu kesha. Sasa venye umesema kesha, kesha ni mzuri, umesema tusirudi kwenda kesha ma. Sasa sisi tukiweka kesha ni vibaya, ni makosa ama ni nini?
Watch and pray, maanake study and pray. Kukaa usiku kuomba si dhambi. Si dhambi. Lakini swali ni tunaombaje na tunaomba nini? Why? What is the intention? Naona? Intention. Na hiyo kuomba isiwe, unajua kuna prayer nights zingine ni kurukaruka tu, watu wanarukaruka kutoka usiku mpaka asubuhi, ni kupiga kelele tu. But the intention of God in that verse, watch ye and pray. Kiswahili kasema kesheni. Watu wakasema kukesha ni kukaa macho. Hapana, watching in the context means studying the present truth messages of the hour as we pray. That is the meaning. Sio kukaa usiku.
Sisemi na unipate, sisemi kukaa usiku ni mbaya, but in the context of watch and pray. Context, watch means study the present events in the light of Bible prophecy. We should watch and as well as we pray. So tukipata watu wanaomba tu usiku kucha wakirukaruka, that is not what Jesus meant. Eh? There should be a prophetic message zinapeanwa hapo.
Yes.
Watu wanaona where are we in prophetic history and how can we prepare for the crisis. People are watching. The five, the 10 foolish, the 10 virgins are watching in the evening of this earth's history. Christ Object Lesson inasema hivi. Were they in some prayer night? No, they are studying because they have their lamps, wako na Bible na inawaka na iko na mafuta, wengine wakasahau mafuta zaidi. Watching means studying the current events in prophetic history. Tunapomsubiri Yesu na kuomba. That is the meaning ya hiyo. Umeona?
Kuna wakati wengine ambapo yes, kama unajua kuomba tena kuna venye mtu anaombanga in another way. Kuna venye wewe unaomba, mimi siwezi omba venye unaombanga. Praise God. Kuna saa zingine pengine mimi nikienda kuomba najipata nimelia, yani nilianza na low tone lakini najipata nimeongeza ka sauti. Alafu nimelia, nimelia hadi nimekuwa wet. Lakini kuna mwingine analia tu na amekauka tu. Na hata usikii, hujui kama anaomba ama amelala, amenyamaza, ameomba tu. Sasa hiyo yenye mimi naomba ambaye ni bado mimi ni mtu wa Sunday ama, lakini for me naweza jipata nimeomba, nimelia hadi nimekaukiwa na there's something maybe nataka kunini ku happen. There's a case ambayo like when nilikuwa naingia NYS, niliambia Mungu nataka niingie hapo. Sio bado ni earthly procession kwa sababu nimwambia nataka niingie NYS. Mungu saidie barua ingie. Sio bado ni earthly procession. Sasa hizo maombi hapo ndio mimi sijaelewa.
Usijali. Unajua uliomba Mungu. Hebu soma Acts 17 verse 30. Wewe unacheza na Mungu. Sikia hii verse. God is love bana. Hebu sikia hii, ndio nikuonyeshe. Alafu nikwambie vile utafanya saa hii.
17:30.
Sikia hii.
Pumzi ya Mungu inanena ikisema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni.
Umesoma? Ehe. Mungu Tulia. Kuna wakati mtu hajui kitu. Sasa unataka Mungu akusaidie aje? Wakati haujui ukweli, ukiomba, si Mungu atakusikia? Unaona hiyo zamani haukuwa na light. Did you have any light? Ya hii vitu tumesema hapa. Ati ask and you shall find, seek. Did you know that God wants you to ask for the Holy Spirit, not those things? Did you know? Si umejua leo? Sasa huko nyuma maana hukujua. Kwani Mungu angekosa kukujibu na haukujua? Sasa fanya hivi. Unaona leo, kutoka leo, hebu ende waambie Mungu akupatie school fees, uone kama atakupatia. Enda. Yes, leo umejua. You see, that is how God operates. Hivyo ndio Mungu anafanya kazi. Kuna wakati mtu hajui chochote. And when you pray sincerely, Mungu anakusikia. Sasa atakosa aje kukusikia? God is love. Kulia si dhambi. Ni vile tu maombi ziko mara tatu. Watu wa Sunday wanakosea Mungu hivi. Kulia si dhambi. Do you know we have private prayer, family prayer and public prayer? Unajua maombi ni mara tatu. Unajua hivyo? Ukichukua kitabu kinaitwa The Adventist Home ama uchukue kitabu kinaitwa Counsels for the Church, inasema public prayer, private prayer, family circle prayer. Inaanza na gani? Which is the longest prayer, by the way? It is the private prayer. Unaona ukiwa peke yako kwako nyumbani na mtu mwingine asisikie hiyo maombi, it is your prayer hearing God. Na hiyo ndio makosa watu wa Sunday wanafanya. Anza kuongea na Mungu wako, anza kila mtu analipuka. Wai, ai, Mungu hata bwana yangu alinipiga jana. Mwingine anasuka, ala. Kumbe huwa anapigwa na bwana yake. Yaani mtu anamaliza kuomba, amemaliza yeye, wengine wanaomba. Sasa kazi yake ni kusikia. Mungu nisaidie, hata jana alinipiga, nilipigwa vibaya, Hiyo inaitwa private prayer. Private prayer is the longest. Yesu anasema go to your closet, kneel down. Hakuna mtu hapo, si ndio? Pray to God. Omba. Chukua masaa ile unataka hapo, omba Mungu kwa peke yako.
Ukikuja kwa familia, family circle prayer ile ya asubuhi na jioni devotion, it is short, specific. Watu wanaimba wimbo, unasoma verse, mnapiga magoti, unaomba mkienda. Hiyo si maombi ya pili. Ya tatu ni public, kama hapa nitaomba. Wengine wanakosea Mungu hata kanisani hapa. Tunataka kuomba na watu wanne. Huyo ni mzee wa kanisa, tunataka kuomba na watu wanne. Week of prayer inafungwa. Mama mmoja, mzee mmoja, kijana mmoja, youth director na mwingine ni church first elder. Tukujeni tuombe. Pigeni magoti. First elder ndiye anaanza. Anaomba 30 minutes. Mmepiga magoti. Baba, katika jina la Yesu tunakemea, tunaomba. Hey, hey. Mwingine akili yake ishaenda kwa Churchill Live, akili huko. Ati amen. Mwingine youth na unajua bado hapo kuna watu wanne hawajaomba. Mlikuwa mnaomba watu ngapi? 5. Watu wanne hawajaomba, wa kwanza ameomba dakika 30 huyu. Watu walichoka na huko, mwingine alibarikiwa na weight zaidi. Kama amekula chips sana. Sasa magoti kuna shida. Public prayer is the shortest. Counsels for the church. We should not preach to God. Long and continuous prosy prayers exhaust the angels. Hata malaika wanachoka. Sema, huyo bwana anatuhubiria. So public prayers are the shortest when we meet for Sabbath worship. Straight to the point, kama Elijah. 1, 2, 3. Tunakushukuru Mungu maana umekuwa pamoja nasi, umetubariki kila mmoja wetu. Tubariki Sabato ya leo, tusamehe makosa na dhambi, uwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu, amina. Unaamka, usianze kuombea watu mashida za school fees hapa. Sijui nini nini. 30 minutes, enda usome Counsels for the Church, iko hapo, the whole topic iko hapo. Wale wanasoma Spirit of Prophecy. Soma Counsels for the Church. So kulia si dhambi. Lakini sasa unaweza kulia mpaka kijana yako shule. Mami, unajua vijana wanasoma? Mama yangu ana shida. Alikuwa analia kwa church. Unajua umemweka stress. Ili ungelia mahali haoni. Nasema ukweli ama nadanganya? Wewe lia maana huna watoto. Sasa unataka huyu mama mkubwa aanze kulia na vijana wako pale? Si akalie huko kwa bedroom akiomba usiku. Akitoka anacheka, si ndio? Si ndio? Sasa aanze kulia hapa kwa kanisa. Na kijana yake yuko hapo. Kijana anachukua kiti kwanza anaangalia mama yake. Ni nini mbaya? Why is mom crying? Hiyo utampatia stress hawa. Kama ile kanisa ya Ayuagra. Bado dogi. We. Sasa mimi nakwambia tu kwa upole. Wewe ulikuwa unalia, ni sawa, si mbaya, lakini sasa utajipata kwa shida. Siku moja ukilia kwa kanisa, wakati utapata vijana ndio utashangaa. So we have private prayer. Funga mlango, ambia watoto chezeni huko nje, kuna kitu nafanya kwa bedroom, sawa? Sawa eh? Waambie unaenda kulia. Ukitoka unakuja ukicheka. Nani baiskeli yako iko wapi? Na si umelia. Wamejua? Hawajajua. Maisha inaendelea. Si kama hii ya kanisa. Mama alilia, amepigwa na pastor hapo. Pa, uko na mapepo ya kuzimu. Pa, pastor anapanda mama yako na uko hapo. Wewe. Hamuoni vile Ng'ang'a anafanya hapa? Wewe mama kuja. Na watoto wake wako hapo, imagine. Mama uko na pepo. Ai. Watoto wamesikia mama yao wako na nini?
Pepo.
Si umeweka stress Sasa kwa nyumba mtakalika.
sana.
Mami ulitoa pepo wapi? Nilisikia pastor akisema. Karaini kijachie mama. Anytime ukijaribu kushout chochote, Michael Bika. Karaini kijachie. Kumbe yako na shetani. Even your own children watakushuku milele. So those things zinavunja hata familia. That is why private sins must be confessed privately. Private prayers are the longest. Lia, toa makamasi huko. Fanya vitu unataka huko na Mungu. Ukimaliza, ukitoka, kuna mtu anajua ulikuwa unalia. Hiyo umemaliza huko, kuja sitting room ni kucheka, Maisha ya kawaida mkiingia hapo ni kucheka kawaida, lakini ulikuwa unalia, but hapa sasa imebadilika. Mimi hivyo ndio naweza kushauri. Ai, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amani ya Mungu, kuja seme verse tuombe. Hataki? Bless. You have a memory verse? Moses. Nafikiri ama mimi naona nimemaliza. Kuna mtu naona nimemaliza. Si nimemaliza vizuri? Kuna mtu ana swali? Haya, wacha niimbe basi. Eh? Nataka kuimba. Mimi huimba.
Ningetaka utufafanulie kama kusonga nywele ni nywele yako ama ni ya kuongeza pesa ama yes.
Nywele sina nywele hii shida.
Hilo andiko halijaandikwa kudhihaki yeyote, eh? Sio kuongeza, kusuka nywele. Kiingereza nasema braided hair, eh? Unajua Mungu hakukusudia mwanamke aongeze na ashuke. Hakukusudia yote mbili. Mungu hataki kuongeza na kusuka, yote mbili Mungu hataki. Ukisoma 1 Corinthians 11 verse 14, Biblia inasema hivi.
11 verse 14 inasema.
Inasema.
Pumzi ya Mungu inasema, je, hayo maumbile yenyewe hawayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake?
Je, rasta Kisha yake imekufa.
Kifo cha mende kuinua mguu juu.
Haya, imepigwa dumu.
Lakini mwanamke
akiwa akiwa na nywele ndefu Unaona?
na nywele ndefu ni fahari kwake.
Kwa hivyo mwanamke asisuke nywele, hiyo nywele ni fahari kwake.
Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Sasa usikuwe mtu mwenye fashion show, umepewa nywele. So Timotheo anaposema si kwa kusuka nywele, Biblia inasema hivyo hivyo. The Bible should be interpreted with its obvious meaning unless symbols are used. Testimonies for the Church, volume 9. Sijui ni page ngapi. Inasema hivyo. The obvious meaning unless a symbol is used like a horn, a beast,
water
represents. So hiyo ni braided hair. That is the obvious meaning. Haya, maswali ya nywele, jiandae.
Okay, my question is, is it right to share a Bible? Like when we get back there, somebody comes to me, Bible, Bible. Somebody comes to me, hello, assist with your Bible, niende nayo kanisani. Yes, Sunday. 2, is a wristwatch an ornament?
To share Bible, nitasema si mbaya. Okay, sijui nitajibu aje because we do not have a direct verse. But make sure your Bible imeandikwa, eh? Daniel chapter 2, hivyo hivyo, he shall change the law of God, vitu kama hizo unaandika andika kwa Bible. Ndiye akienda kukaa pale Sunday akisikia sermon anasema, he shall change the law. Na huyu ni nani? Hivyo. Kupeana si dhambi. Mimi siwezi kusema unyime mtu. Maana that is the Bible. Pengine hana, sasa utafanya aje? Hata kama anaenda Sunday. But usipee mtu Biblia aende nayo Sunday na anakurudishia ati amen. Mkalishe hapo. Kwa nini ulienda Sunday? Mwanzie hapo sasa. That is the best you can do. Nimekupatia Bible, umeenda nayo Sunday. Unaiamini? Eh. Na unaamini Mungu anasema remember the Sabbath day to keep it holy. Si tujadiliane tuone kama ni Sunday. Si umsaidie. Mimi hivyo ndio naweza jibu, usimpatie tu anaenda nayo. Mwambie hii Bible inasema hivi. Arouse an interest in him. Vile tulifanya hapa siku nyingine. Usimnyime, lakini usimwache aende nayo arudi nayo hivyo. Mfundishe. Is a wristwatch
an ornament?
An ornament. Wewe unaonaje?
Uko nayo? Mimi sina. Wewe uko nayo? Sasa First James chapter 5 inasema whatsoever is not done of faith is sin, eh? Kuna mambo mengine yanafanyika kwa sababu ya dhambi. Mimi sina saa ya mkono. Inalingana. Unajua maandiko ilipoandikwa mwanamke asivae hii, asivae hii, wakamtolea inaitwa nini Yakobo miungu
3:16.
Ngapi ile Isaya?
Isaya.
Inasema wakatoa, wamevaa bangles, eh? Hawako wamevaa.
Hiyo ni Mwanzo 35.
Genesis 35 verse 1 to 4.
Verse 1 to 4.
Inasema wakatoa bangles wakampatia, inasema they were gods, miungu. Sasa sijui hii swali iko na mambo, sijui nitamjibu.
Hatari sana.
Maana mimi naona wale
7:25 Danieli.
Danieli.
Hatari sana. Majira na hatari sana.
Sasa hiyo inaingiaje hapo? Hebu soma basi alafu ueleze. Maana mimi naona unajua tukimwambia ni dhambi itabidi kesho tukujie gunia masaa zitakuwa zimetupwa hapa.
Hatari sana.
Hiyo ni ya kwanza. Na unajua enyewe ni ukweli watu wa zamani hawakuvaa saa, eh? Na hawakutumia hii kuangalia saa. Walikuwa wanatumia jua na mwezi.
Na mwezi.
So pengine ningempa kwanza yeye atujibu. Wewe unaonaje? Maana unajua hiyo swali it's very tricky to me. Maana nikisema hapa ni dhambi.
Maswali.
Eh?
Maswali zitamwagika.
Si swali, tutakujia gunia ya masaa pale, tutaanza kuuza town kesho.
Hatari.
Genesis 35 inasema they gave their bangles, they did not give their wristwatches. Unajua sasa, I think the intention ambayo mtu ako nayo matters, eh?
Yes.
Intention, eh? Ya kuvaa wristwatch.
Magoli na
Maana wristwatch haijatajwa kwa Biblia. Sisemi kuvaa bangles, maana bangles imetajwa, hiyo wachana nayo. Intention ya kuvaa wristwatch ni kujua masaa. So sidhani kama ni offense because Mungu anaangalia dhamira ya mtu. Kuna mtu anavaa saa expensive ndiye ajionyeshe. Your intention also is known in heaven. Wewe uko na Mungu wako unaabudu ni saa. Mwingine amevaa tu simply ndiye ajue masaa, yeye ashughuliki. Lakini mwingine anavaa ndiye aonekane ako na saa mzuri, si ndio? Dhamira, what is the intention of your heart as you put it on? I think that is what God looks at. It's not a matter of salvation ama kuingia mbinguni, vitu kama hizo. Dhamira, mwingine atavaa ndiye ajionyeshe, akuwe na pride, eh? Mwingine atavaa na hajui amevaa, yeye oh, ni saa ngapi? Hivyo tu. Yeah. So kuna mtu alikuwa anasema ni mbaya. Maana ukiweka test of fellowship itakuwa shida. Because hakuna verse kwa Bible inasema hivi. You don't make it a test of fellowship. If you make it a test of fellowship, itakuwa shida. Our test is in the law, the prophets, the Bible, the spirit of prophecy. Kitu haiko kwa Biblia na spirit of prophecy. Silence is golden. Mimi Kenya ningesema nanyamaza. Maana watu wa Sunday wakiingia hapo wakute, waliambiwa wasivae masaa, watakuja hii kanisa. Mmeweka test ni saa, mko na miungu. Na ndiye anatumia kuangalia saa yake. Sasa atakuja aje kanisa yenu? Wewe na ule mwenye anakataa kwenda hospitali tofauti ni gani? Unaona? So we must be careful, not to put these things as a test of salvation. They have nothing to do with our salvation. But God looks at the intention of doing everything. Dhamira yako iko na nini? Kwa wristwatch, mimi sisemi mambo mengine, saa ya mkono. Hata viatu ukinunua fashion, kwa nini umeinunua? Ndio uonekane na watu ukitembea? Ama ndio upate mguu ifunikwe tu. Haya, nimemaliza hapo. Nataka kuimba. Alafu nimalize. Si nimalize? Bwana asifiwe.
Amen.
Hatari sana. Wataka kujua habari zangu. Hii hata ina mic, haina betri. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Sijui ilikuwa vipi, ninalojua Nilikuwa kipofu, sasa naona. Wataka kujua habari zangu?
Habari zangu.
Nilikuwa kipofu, sasa naona. Sijui kwa vipi, ninalojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Yesu akanigusa nikaona. Haleluya, ninaona amenigusa. Yesu akanigusa nikaona. Hata wewe utaona kweli amenigusa. Nilipaza sauti nipate ona, baada ya kusikia Yesu apita. Bwana unirehemu, akasikia. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Nilipaza sauti nipate ona, baada ya kusikia Yesu apita. Bwana unirehemu, akasikia. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Yesu akanigusa nikaona. Haleluya, ninaona kweli amenigusa. Yesu akanigusa nikaona. Hata wewe utaona kweli amenigusa. Haya, mzee wa kanisa njoo. Mimi nimemaliza. Ama niombe kwanza? Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Baba, umekuwa pamoja nasi, umetubariki na neno lako. Tangia asubuhi mpaka sasa neno lako limetufaidi, jina lako litukuzwe. Tusaidie tuwe watu wa miliki ya Mungu, watu waliotengwa na ulimwengu wa sasa, ili kwamba dunia hii inapoingia katika uasi wa mwisho, tuwe miongoni mwa watu watakaosimama kipindi hiki. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawashikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Tubariki na neno lako, tukuwa pamoja nasi. Tujalie neema ya kutanika siku nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakizidi kutimizwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tumeomba na kuamini. Amen.